Hello, watu wengi waliniomba niwafundishe jinsi ya kusuka hii nywele ya fluffy kinky, na leo nimewaletea video jinsi ya kusuka nywele ya fluffy kinky. Angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama utaweza kujifunza kitu niandikie hapo chini kwenye comments umejifunza nini. Na kama kuna kitu unataka kujifunza basi niandikie pia hapo chini kwenye comment unatamani darasa lijalo nifundishe kitu gani. Twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho ujifunze. Cha kwanza kabisa tutakiwa kuwa na nywele yako ya fluffy kinky na kisha utaigawa au utaikata katikati na utaichambua, na baada ya kuichambua basi utaigawa kama ambavyo tumegawa hapo. Na kitunguu chako utakikata mara mbili. Ukishakata kitunguu mara mbili, hii fluffy kinky yako utaiweka katikati ya kile kitunguu ambacho umekigawa mara mbili. Ukishaiweka kama hivyo, utakati wa kusuka hii nywele utapita upande wa kushoto kwa sababu mawimbi yako yamepita upande wa kushoto. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi ya kusuka hii nywele kwa kupitia upande wa kushoto, lakini pia nitaionyesha kwa kupitia upande wa kulia. Ukishamaliza basi kuzungusha hapo, utachukua hiyo nywele ambayo ilikuwa iko juu ambayo tuliiacha, utaifunika na kisha utaendelea kuzunguka mawimbi yako kwa kwenda kushoto. Yaani utazungusha hiyo nywele kwa kwenda kushoto. Utazungusha tu urefu ambao wewe utatamani kuona nywele yako imefikia. Unaweza ukazungusha mara 4, mara 5, mara 6, ni wewe tu unataka urefu kiasi gani wa hicho kitunguu hapo chini. Na baada ya hapo utaanza kusokota nywele yako kwa kwenda kushoto kwa kufuatia wimbi mahali limepita. Hii nywele ina mawimbi. Kwa wakati tunaisuka basi tutakuwa tunafata wimbi sehemu ambayo limepita ndio inatoka vizuri. Na wakati naendelea kufundisha basi nipende tu kuambia kwa wale ambao mnatamani kuja kujifunza katika chuo chetu, tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo kama vile ususi, makeup, hair dressing, malemba na kupamba maharusi. Lakini pia tunafundisha masuala ya cherehani, keki na kupamba kumbi. Nitafundisha nywele nyingine ili kama hii nywele ya kwanza haukuielewa basi hii ya pili uielewe. Utagawa kitunguu chako katikati kama hivyo unavyoona hapo, nimegawa kitunguu mara mbili. Utaanza kusuka ile nywele ya chini. Lakini hii nywele ya fluffy kinky ina maana unaiweka katikati kama jinsi ambavyo unaona hapo tumeweka katikati. Utachukua nywele nyingine ya fluffy kinky ambayo tumeichambua. Unaweza kutumia fluffy kinky au unaweza kutumia uzi. Sasa hapa ninapita kulia. Mara kwanza nilipita kushoto, mara hii napita kulia. Kwa hiyo utafunika nywele yako kama jinsi ambavyo unaona tumefunika hapo, na kisha tena utazungusha. Kwenye kuzungusha hapo, idadi ya kuzunguka ni wewe mwenyewe utakavyopenda iwe ndefu. Unaweza kuzunguka mara mbili, mara tatu, mara nne, vyovyote vile mradi tu wewe mwenyewe upate unachokitaka. Sasa kwa sababu nywele yetu hii tumepita kushoto, basi tutaikata na kisha baada ya hapo yani tunaipunguza kidogo, alafu tutaifunga kama jinsi ambavyo unaona tumefunga hapo. Alafu kisha baada ya hapo ndo tutarudi tena kwenda kushoto ili tuweze kupata wimbi ya nywele yetu ya fluffy kinky. Nimesema hii nywele wimbi lake limepita kushoto, kwa hiyo utapita kushoto na wewe pia. Utaenda utasokota mpaka sehemu ambapo nywele za mteja wako zitakapoishia, basi utafunga ili hiyo nywele isiweze kufumuka. Lakini pia nimesema kama kuna nywele nyingine ambayo unatamani kujifunza, basi niandikie hapo chini kwenye comment unatamani tufundishe nywele gani au ungependa tufundishe kitu gani ambacho kinahusiana na masuala ya urembo, au ni keki au ni cherehani. Tuambie tu na sisi tutafundisha na wewe utaelewa. Lakini pia unaweza ukatupigia kwenye namba ya simu inapita hapo kwenye screen. Kama una maswali zaidi, kama una kitu chochote cha kuuliza, basi utatuuliza. Na pia tunaomba utusaidie kushare, kulike na kucomment ili na wenzako pia waweze kunufaika na masomo haya. Usiache kushare, usiache kuendelea kutufuatilia, uweze kunufaika zaidi na zaidi. Kumbuka tu, ususi ni ajira, urembo ni fursa. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na ukaweza kujiajiri pia. Kama hivyo tunaona mrembo wetu amependeza vizuri kabisa. Hii nywele tulifundisha darasani na wanafunzi wakaisuka. Tada! Mrembo ni amependeza hatari.
Karibuni sana katika chuo chetu, kimesajiliwa. Ukimaliza tutakupatia cheti, lakini pia tutakusaidia kutafuta ajira. Na kwa hiyo unayetamani kujiajiri, basi tutakufundisha jinsi gani ya kuweza kujiajiri.